Haleluya. Ibada ya leo ni ibada tamu. Ambia jirani yako ni ibada tamu. Nataka nikusikie kwa sauti. Mwambie ni ibada tamu. Ni ibada tamu kwa sababu ujumbe ni huu: WEWE UTAACHA KULIA. Haleluya. Kuna watu wanaelewa nini nasema. WEWE UTAACHA KULIA. Hebu tusome maandiko katika kitabu cha Samueli wa pili mstari kuanzia wa kwanza, that is kuanzia aya ya 19 mstari wa kwanza, some mistari ya kwanza minane. Second Samuel chapter 19 verses 1 to 8. Kisha Yoabu akaambiwa, angalia, mfalme anamlilia Absalom na kuomboleza. Na kushinda kwao vitani siku ile kukageuka kuwa maombolezo kwa watu wote, maana watu walisikia siku ile ya kwamba mfalme anahuzunika kwa ajili ya mwanawe. Watu wakajificha siku ile, wakaingia mjini kama vile watu wanaofedheha wajifichavyo. Hapo wakimbiapo vitani. Mfalme akajifunika uso na mfalme akalia kwa sauti kuu, mwanangu Absalom, Absalom, mwanangu, mwanangu. Basi Yoabu akaingia nyumbani kwa mfalme akasema, wewe leo umefedhehesha nyuso za watumishi wako wote waliokuokoa leo roho yako na roho za wanao na za mabinti zako na roho za wakezo na roho za masuria wako, kwa kuwa unawapenda wachukiao na unawachukia wakupendao. Maana umetangaza leo ya kuwa wakuu na watumishi wako si kitu kwako. Maana leo nimetambua hivi, kama Absalom angeliishi na sisi zote tungelikufa leo, ingelikuwa vema machoni pako. Basi sasa ondoka utoke nje, akasema, ukaseme na watumishi wako maneno ya kuwatuliza roho zao, maana mimi na kuapia kwa Bwana, usipotoka hata baki hata mtu mmoja pamoja nawe usiku huu, na mambo haya yatakuwa mabaya kwako kuliko mabaya yote yaliyokupata tokea ujana wako hata sasa. Ndipo mfalme akaondoka akaketi langoni, nao wote wakaambiwa ya kwamba angalieni, mfalme ameketi langoni. Watu wote wakaenda huku mbele ya mfalme. Basi Israeli wote walikuwa wamekimbia kila mtu kwake hemani kwake. Shalabadabadabada. Taka niongee na mtu, WEWE UTAACHA KULIA. Haleluya. Historia iliyo juu ya mahali tumesoma ni hii. Daudi ni mfalme wa Israeli na ameendelea vizuri sana katika miliki na ufalme wake, lakini katika nyumba yake ikatokea mmoja kwa jina Absalomu mwanae, ambaye akafanya hila akamuondoe katika kiti chake cha enzi, na ikawa kumetokea vita, na Joabu ni jemadari wa majeshi wa Daudi, na wakapigana na majeshi ambayo ilikuwa na Absalom, na mwisho mwisho Absalom akafa.
Alikufa kivipi? Absalomu nywele yake ilikuwa kubwa sana. Na ndiposa ni hatari sana mwanaume kuwa na mawigi, manywele kubwa kubwa kama dada. Wakati alikuwa amepanda farasi yake au punda, wameenda katika vita, katika nyikani, katika vichakani, akitembea huku chini ya miti, manywele yakapata kukamatwa na miti, yeye akaning'inia. Ambia jirani yake akaning'inia. Mwambie vizuri, akaning'inia. Kuna watu wamebeba mavitu ambavyo haitawafikisha mahali wanataka kwenda. Utaning'inia. Huwezi ukaingia katika vita na wewe ni mtenda dhambi. Dhambi zitafanya uhang. Ambia jirani yako utahang. Unajua hiyo lugha ya vijana katika IT, utahang. Na ukiwa unaning'inia pale, adui zako watakudunga haraka sana. Na wakati Absalom alikuwa ananing'inia, hapo ndipo Joabu akaambiwa na mmoja wa askari ya kwamba Joabu ananing'inia chini ya miti. Akamuuliza, kwa nini hukumuua? Kijana hangemuua kwa sababu walijua ni mtoto wa mfalme. Lakini Joabu akakuja akamrushia mikuki akiwa mbali, akamdunga kifua, kijana akafa. Sasa Daudi yualia kwa sababu mwanae amekufa. Na ni mwanae gani ambaye amemfanyia hila? The child that has betrayed him, his son who has betrayed him, his son who wanted to take his kingdom away from him forcibly. Anamlilia mtu ambaye ni mhalifu. Hebu sikia. Kwa nini Mungu akanielekezea katika kuchagua ujumbe huu, wewe utaacha kulia? Kuna mambo mengine ambao hustahili kulia. Naona umejiseti uniangalie vizuri. Na niambie mfalme mwanae amekufa na unasema asilie. Hiyo. Hata Aroni kuhani mkuu wakati watoto wake waliingia katika madhabahu, katika moto, wakachukua nyama ambao hawakustahili kula. Wakati walingongwa na moto wa Bwana, aliambia vaa nguo za ukuhani uingie pale usilie hata kidogo. Kuna wakati lazima tuheshimu Mungu, machozi ingine ikaondoke. Haleluya. Taenda pole pole tutafika. Najua unasikia hii ujumbe ni mzito. Lakini tutaenda tu pole pole. Haleluya. Ninakuambia wewe utaacha kulia kwa sababu ninajua umekaa siku nyingi ukilia. You have been crying. That is why I'm telling you, you must stop crying. Hallelujah. Na si watu ambao ni dhaifu hulia, ni watu ambao ni strong. Hallelujah. Lakini huwezi ukakaa katika kilio kitakuwa maombolezo. Lazima ukaondoka katika kilio isije ikamea iendelee na iwe maombolezo. A lot of crying brings mourning. Na lazima tusije tukaingia katika hali ya kuomboleza. Maombolezo hapana, tukatae. Hallelujah. Daudi akamlilia mwanae. Absalom, Absalom, mwanangu we, mwanangu we. Joabu jemedari akakasirika. Akaingia pale seburini katika ikulu akamwambia Daudi, sikia, wewe ndiye mfalme wa nchi hii, lakini siku ya leo umefedhehesha watu wa Mungu na Israeli yote. Tumekuokoa katika hatari ya kifo, wewe na wake zako, masuria wako, watoto wako na kila kitu ambacho uko nacho, na sasa unalilia mtu ambaye angetuangamiza. Kwa hivyo ni heri yeye angeishi na sisi tuangamie. Hapo ndipo ungefurahi. Hapo ndipo kipimo hiki. Maishani wapendwa, kuna watu tangu utoto wao hawajalia, maisha yao imekuwa nywee.
Kama Daudi. Nitakueleza vipi. Daudi kuzaliwa kwake hajapata shida. Vita yake ilikuwa nje ya watu ambao wanampenda, nje ya watu ambao wanafanya kazi naye au watu ambao hawanamjua. Vita vyake vilikuwa nje. Vilikuwa nje vipi? Daudi anaachiliwa na baba yake kachunge makondoo, dubu na simba wanakuja kuchukua wale wanakondoo, mwanakondoo. Daudi anakimbilia, anampasua kinywa, anaondoa na kondoo inakuwa hai. Anaua simba na anaua dubu. Siku moja, haikuja siku mbili, Biblia yangu nimesoma vizuri sana. Dubu na simba walikuja siku moja na akawamaliza. Vita ya nje. Akatoka hapo akarudi kwa baba yake. Yese akamwambia Daudi, nataka uende ukaangalie kaka zako katika vita. Wako na Sauli. Akawekewa mikate, akawekewa vitu vinono vinono. Akaambia nenda sasa. Akaenda. Akakuta wana wa Israeli majeshi wote ni watu ambao wamejaa hofu. Akauliza, ni nini imewafadhaisha? Ni nini? What is it that has made you so worried? Akaambia, huoni ile jitu mwanadamu pale ambao ni Goliath? Akatazama. Akauliza mwingine, atafanyiwa nini yule ambaye ataondoa yule Mfilisti ambaye hajatahiriwa? Kumaanisha yule mtu ambaye hamchi Mungu, yule mtu ambaye ni kafiri, hana Mungu. Akaambia, utapewa binti ya mfalme na watu wenu wote wataondolewa katika kupay tax. KRA haitakuja kwenu, utakuwa watu huru. Kaka zake wakasikia akiuliza uliza, akaambiwa, wewe wacha ile kiberebere yako, umeacha zile kondoo dogo na nani, sirudi huku tu, tunakujua wewe vile unakuwa kiberebere. Akasema, nimefanya nini? Inakuhusu nini? Wale wamjuao Mungu wao watakuwa strong na watafanya maajabu katika nyumba ya Bwana. Haleluya. Ikiwa unajua wewe ni nani katika Kristo, sauti zingine za kando kando hazitakuondoa katika lengo lako. Utakaa focus kwa Yesu na kwa Yesu pale msalabani na utashinda vita. Haleluya. Mpaka mwisho mwisho neno likafikia Sauli mfalme wa Israeli. Daudi akapelekwa katika ikulu. A man's gift shall take you before the kings. Kipawa cha mtu kile ambacho uko nacho ukikichochea vizuri, utasimama mbele ya wafalme, hutasimama mbele ya mabadhuri. Inua mkono, sema Baba, kwa sauti sema Baba, katika jina la Yesu kanisaidie nikajue kipawa changu ili nikakichokete, ili nikasimame mbele ya wafalme. Mimi nakataa kusimama mbele ya watu ambao ni mabadhuri. Ewe Roho kanisaidie. Piga Yesu makofi, shangilia Bwana, shangilia Bwana, haleluya. Daudi akasimama mbele ya mfalme Sauli, ijapokuwa kaka zake walimwambia wewe nawe ni nani? Alienda akasimama mbele ya mfalme, akaulizwa na Sauli, hatunasema nini? Nauliza yule ambaye hajatahiri, mimi nipewe ruhusa nikamuondoe. Sauli akajaribu kumuelezea jinsi ya vita. Sauli akamwambia, ndio mimi ni kijana mdogo, hata hizi manguo umenivalisha mimi siwezi tembea nazo, nguo za vita na upanga wa vita wa Sauli. Akamwambia mimi siwezani na hii. Hallelujah. These are wrong doctrines. Wewe nimekufundisha mafundisho mazuri, the apostolic doctrines, mafundisho ya mitume. Nimekufundisha kuondoka katika dhambi, nimekufundisha maombi, nimekufundisha kukaa ukiwa katika Mungu, katika uteua. Lakini ukitoka kidogo unaenda unapatiwa doktrini zingine fane fane, unaanza kuzijaribu na kuvaa. Kataa katika jina la Yesu. Kataa.
Kaa kama Danieli, Shadraka, Meshaki na Abednego. Sema mimi siwezani na chakula ya mfalme. Ninazoea shamba, nazoea zile za shamba, sitaki hizi. Haleluya. Daudi akaongea na mfalme, akapewa ruhusa, akaenda kupigana na jitu na akamuua. Vita vya nje Daudi ana uzoefu na ana ushindi. Haleluya. Tunaenda tu pole pole. Katika nyumba ya Sauli, katika nyumba ya Sauli, Sauli akapatikana na pepo chafu ambayo inamsumbua sana. Kijiji chote, nchi yote ukaulizanwa, ni nani anaweza piga kinanda mzuri sana? Nyimbo nzuri ambazo zinaondoa mapepo kama zile tumepata hapo mbele kidogo. Ikasemekana ni Daudi tu. Akaletwa katika nyumba ya mfalme, akapiga kinanda chake vizuri, pepo zinaondoka. Lakini mfalme akawa na wivu kwa sababu aliona huyu kijana ni chupavu, si kama mtoto wake Yonathani ambaye akachukua miliki ya baba yake. Akachukua mkuki. Wakati Daudi anampigia kinanda, akarushiwa mkuki, lakini katika hali ambayo ni ya Mungu, Daudi akahepa ule mkuki ukagonga ukuta. Daudi alijua vita vya nje kuzipigana. Urabashataka. Ni kama wewe tu hujapata vita ndani ya nyumba yako, hujapata vita katika mahali umeajiriwa, hujapata vita katika kazini, hujapata vita kanisani. Umeenda life nzuri sana, lakini siku inakuja Daudi akainukiwa na mwanaye. Haleluya. Absalom akamuinukia. Wakati baba yake anakata kesi kila siku, watu wanatoka ng'ambo ile, wanatoka jimbo hili, wanatoka jimbo lile lingine, wanakuja Ikulu. Daudi hangeweza kuwatuliza wote. Naye Absalomu anaongojea kwa malango, anawauliza, je, mumetimiziwa mambo yenu? Wanatoka wakiwa wamekasirika. Naye Absalomu anawaambia, kama Israeli kungekuwa na mfalme, hii mambo ingekuwa sawa sawa. Akaendelea kuchukua roho za watu pole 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 kwa hila, mpaka siku yake ikafika, akapiga baragumu wa tarubeta na akawa na jeshi aende akamtoa baba yake katika miliki, na akasucceed, akafaulu, akafukuza baba yake katika ikulu na akaenda. Na hapo barabarani kulikuwa wanaume wengine kama Shimei ambao walimzomea, wakamtukana sana, wakatukana Daudi sana wakati alikuwa anavuka mto Kidroni. Na wakati Joabu akainua mkuki amalize Shimei, Daudi akamwambia, chana naye, una nini na yeye? Si ni wakati wa Mungu tu amempatia ruhusa akaendelea na kunilaani, chana naye. Sikie sasa. Oh, sharabadabadabada. Tuko na wamama katika nyumba hii. Na wakati mtoto amezaliwa katika maternity au mahala popote atazaliwa ni sawa, awe mtoto amezaliwa lazima alie. Akikataa kulia, hata midwife anachapa yeye alie. Na akikataa kulia, mama anahuzunika kwa sababu kile kiumbe si sawa. Lakini kile kiumbe kikilia, mama hata ikiwa ako na utungu, ako na shida, ako na weakness, ako na udhaifu kwa sababu ya zile safari ya kuzaa, anasikia sawa sawa na anasema ndio, sema ye, kwa sababu mtoto amekuja. Kwa nini mtoto alie wakati amekuja katika dunia hii? Oh, rabashataka. Kwa sababu hiyo ndio national anthem ya dunia hii.
Ni kumaanisha ya kwamba anatabiria kusema nitakuwa nikitoka katika shida hii, na shida naingia katika ingine, machozi inaondoka, inadondoka kidogo, ninaingia katika ingine, nina shida, ni machozi inaenda, ni kulia, battle after battle, vita after vita. Ambia Bwana, ambia aliye karibu, vita kila wakati. Ongea na mtu, ongea na mtu, mwambie ni vita, ni kulia, ni kushinda, ni kulia, ni kushinda, ni kulia, ni kushinda. Lakini huwezi ukakaa katika kilio. Lazima uache kulia, lazima uache kulia, lazima uache kulia katika jina la Yesu. Hata katika Biblia sijasoma mstari unasema and Jesus laughed, lakini ile kamstari dogo Yohana Injili 11:35, and Jesus wept. Hata ikiwa hujui kukariri kamstari ingine, hiyo usikasahau. Tingiza mwenzako mwambie and Jesus wept. Na Yesu akalia, na Yesu akalia. Ikiwa mwana wa Mungu alilia, si mwana wa mwanadamu, si mwana wa Maria, mwana wa Mungu alilia, kwani wewe ni nani? Lakini utaacha kulia. Yesu hakukaa pale tu kilio. Haleluya. Yupo Mungu mbinguni, sikiaye maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni,
Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu.
yupo Mungu mbinguni,
Asikiaye maombi yetu.
yupo Mungu mbinguni,
Ayajibuye maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu. Is in heaven who hears all our prayer. There is a God in heaven who answers all our prayer. Whenever we pray, He hears and He answers. Whenever we pray, He hears all our prayer. Whenever we pray, He hears and He answers. Whenever we pray, He hears all our prayer.
Hebu nisikie ndugu yangu na dada yangu, wewe utaacha kulia. Haleluya. Kwa sababu shida zitakuweko na tutakuwa tukiruka, tunalia, tunatoka katika hii shida, tunaruka ingine, wakati wa kulia unafika na tunaondoka. Haleluya. Lakini kitu kile nataka nikwambie ni hiki, usikae kama Daudi. Kwa sababu siku yake wakati ilifika ya kulia, alilia, akalia, akalia kiupuzi. Hakujua mwisho wa kulia. He continued to cry. Na akaudhi watu wengi sana. Hebu sikia. Kile kilitokea katika maisha ya Daudi ni hila, betrayal. Ambia jirani yako hila. Mtoto wake akampangia mabaya kusudi amuondoe katika ufalme. Na hii ni mfano imeandikika katika Biblia, tujue tutakuwa tukipatana na shida na hila katika maishani. Unaona, huyu ni mume ameenda amenunua gari, amekuja tu anaambia mke wake, honey, Come and see a vehicle, surprise. Ambia jirani yako surprise. Amwambie vizuri surprise. Na mama anatokea anaangalia gari anazunguka hivi. Nasema, umeandika hii gari katika jina ya nani? Nataka niongee na mtu. Mama anauliza umeandika hiyo gari katika jina ya nani? Nakuuliza ungependa kwani alikuwa andike na jina ya gani? Alikuwa andike na jina ya nani? Si ni mwanaume ameandika jina lake? Hapa ndipo maneno inaanza katika ndoa. Kwa sababu mama angependa iandikwe kwa jina lake au iandikwe wao wawili. Pia shamba ikinunuliwa anataka aandikwe. Sasa kile ambacho kiko katika pale nyumba ni mashindano ya utajiri, mashindano ya pesa, mashindano na ni ya nani mkubwa, mashindano ni ya nani ataongoza. Mashindano imeingia katika nyumba, na ikiingia katika nyumba, kilio haitakosa katika nyumba hii. Hapo ndipo unaona ndoa inaharibika, watoto wanaanza pia kutawanyika, na mama anaenda, mume anaenda. Na tumesikia vifo mingi katika dunia hii yetu. Tumesikia mume amedunga mke kisu, mume amedungwa na kisu, amenyongwa, amepigwa na maji moto, ako hospitalini. Hii vitu yote inatokea kwa nini? Kwa sababu watu wamekataa kuelewa kiwango ya kulia ni wapi. We will have problems in this earth, but our Lord Jesus Christ is with us. Wale vijana watatu wakarushwa katika moto, lakini wakati walikuwa katika moto walirushwa wakiwa watatu, kukaonekana wakiwa wanne. Waliowarusha katika moto, tanuri ya moto, wakachomeka na moto. Lakini wale vijana wa Kiebrania walikuwa hawajachomeka hata nywele hata nguo, na wakaonekana wakiwa wanne. Na mtu wa nne, hata wale waliokuwa nje wakatambua yeye ni mwana wa Mungu. Shida yako Yesu anaifahamu. Ndiposa akavaa mwili huu, akajaa katika dunia hii, akazaliwa na mwanamke Mariamu kama vile ulizaliwa na mama yako. Akavaa mwili huu ambao unasikia uchungu na unasikia njaa, unasikia baridi, unasikia uchovu. Anajua hata wakati unasema mimi nahitaji maji, nasikia kiu. Akiwa msalabani akaitisha kitu maji kwa sababu ya kiu, na damu ilikuwa imemondoka. Anajua kila kitu ambayo unapitia. Na ikiwa kuna Mungu ambaye anakujua na anakufahamu, kwa nini ukae katika hali ya kilio kila wakati? Wewe utaacha kulia, umtambue Mungu aliyekuita. Haleluya. Tukijifahamu katika Kristo Yesu, tutaacha kulia ovyo ovyo na tutasimama. Haleluya. Niongee na wewe mama, kwa nini unatoroka kwako katika nyumba yako na ni boma yako? Ukiacha mume wako, unafikiri wanaume ni wachache au ni wengi kuliko wanawake? Ni wengi sana wa mama. Na wakati unaacha mume wako, unapatiana vacancy, unaandika there is a vacancy. Na wakati umeandika there is a vacancy, mume hatalala peke yake, kutakuwa na watu. Wewe utaacha kulia. Kaa katika boma yako. Haleluya. Kaa hapo, pigana vita. Hakuna kutoka. Kaa hapo hapo, pigana, ita Mungu na atakuja, na hiyo nyumba itatulia. Haleluya. Jehova Kĩhoti wa mothe, ũnene waku nĩ wa kũgegania, ndũrĩrĩ ciothe ikũinamagĩrĩra, nayo ngoro ĩno ĩgagũtĩĩa we.
Kwenda gũkuona
Wetũraga muoyo, ngwenda gũkũmenya, nyonia njĩra ciaku, ndikwenda gwĩtongoria mũtũrĩre-inĩ ũyũ, ndakũhe ngoro ĩno na meciria makwa, twarana na niĩ. Nĩndagũtĩĩa,
Ndagutia,
nĩndagũtĩĩa,
ndagutia,
we wambararĩtio igũrũ mũno. Nĩndagũtĩĩa, nĩndagũtĩĩa, ndakwĩinamĩrĩra, wĩ mũtheru.
ndagutia, ndĩrirĩirie
Gũtwarana nawe na kũigua tu mũgambo waku naguo ũthingu waku ũtuĩke irio ciakwa kĩa gĩikaro thĩinĩ wakwa, ũtue mũtheru. Nĩndagũtĩĩa,
ndagutia.
nĩndagũtĩĩa, we wambararĩtio igũrũ mũno. Nĩndagũtĩĩa, nĩndagũtĩĩa, ndakwĩinamĩrĩra, wĩ mũtheru.
Kwa nini watu wanalia? Watu wanalia kwa sababu pengine wamekosa, wameaibika. Watu hulia kwa sababu wamekosa vitu fulani ambavyo wamehitaji. Watu hulia kwa sababu ya kukosa. Watu hulia kwa sababu hawajatosheleka na maisha. Vile ulivyo ndivyo Mungu alikuchagua. He chose you the way you are, with your weaknesses, with your problems, na anakujua. Hallelujah. Tuone Petro. Petro amefundishwa vizuri sana na Yesu Kristo. Sio kama sisi ambao tunakuja dhati bati. Yeye akasikia kutoka mdomo wa Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Lakini siku moja anamkana mara tatu. Na Yesu hakumtupa. Akaendelea tu naye. Na yeye ndiye akawa amechaguliwa kabisa kuwa kiongozi wa mitume wengine. Akasema juu yako Petro, katika ufunuo ulio ndani yako Petro, ambao umetoka kwa Baba, mimi ndiye nitajenga kanisa juu yako. Wewe umechaguliwa na ukapewa kipawa, usikajidharau tena. Wacha wewe utaacha kulia. Wewe utaacha kulia ili uchukue jukumu yako, ustandi vizuri, usimame vizuri, ufanye kazi ya Bwana. Haleluya. Watu kama Yakobo na Esau wameanza vita katika utumbo wa mama yao. Wameanza vita. Yakobo ameanza vita kushindana na kaka yake Esau, na mpaka watoke vita. Esau akachukua urithi wa kaka yake Esau, akakimbia katika kwa mjomba wake Labani, hukule kwa mjomba wake ni vita tu. Akafanya kazi miaka 7, akaporwa, akapewa yule mwanamke siye alitaka, akafanya ingine ikawa 14, akawa na wanawake wawili, lakini hana mali, ni mzee fukara. Akafanya kazi tena miaka 4, ikawa miaka 20 katika hali ya kufanyia mjomba wake kazi, lakini kilio alikuwa nacho, lakini aliendelea kukaa katika Mungu na kulitia Bwana jina la Bwana. Haleluya. Nataka nikutie nguvu. Uache kulia na ufanye kazi ya Bwana. Uache kulia na ulee watoto wako. Uache kulia na ufanye kazi katika mahali umeajiriwa. Wacha kulia, ingia shambani na ufanye kazi. Wacha kulia, uwe mume mzuri. Wacha kulia, uwe mke mzuri. Wacha kulia, Kwa sababu hii roho ya Absalomu haikufi kwa sababu ni roho. Yohana 6:63, Yesu akaambia mitume, maneno yale ninaongea ni roho na yako hai, kwa sababu roho kama ya Absalomu hakufi. Na yeye hii roho ya Absalomu, it does not defend its own. Haipiganii watu ambao ni habari yake ya nyumba yake. Inataka kuwararua. Roho hii umeiona katika bomani kwenu. Kaka yako hataki kusikia. Your brother does not want to hear you. Your sister does not want to hear you. Mama yako hataki kukusikia. Baba yako hataki kukusikia. Ni roho ya Absalomu, tukaipige katika boma zetu. Inua mkono wako, sema Baba, katika jina la Yesu, kwa sababu Baba, katika jina la Yesu, kanisaidie nikatambue na kuipinga roho ya Absalomu katika nyumbani kwangu, katika nyumba ya baba yangu, katika kazini mwangu, katika kanisani, nikaipinge roho ya Absalomu. Nyore toka, toka katika jina la Yesu. Lazima tukaelewe ni roho tunapingana naye. Kwa hivyo usikafanye kupigana na kaka yako. Ni roho ambayo inamfuata, ni roho ambayo imemwandama, ni roho ambayo imemshinda. Lakini sisi kama vile tumefundishwa asubuhi, lazima tushinde hizo maroho na tukalie viti ambavyo wanakalia, tuwe na sisi wakuu katika miliki ambao walikuwa wamekalia. Haleluya. Nataka usimame na mwambie jirani yako, wacha kulia. Mwambie na swaga, wacha kulia. Simama tu na mwambie na swaga, wacha kulia. Rapashataka na mazai riposetekenemesete. Roho ya Absalomu, it is a spirit that thinks like the outsider. Hataki kupata ufahamu kama mtu ambaye ako ndani apate kuleta suluhisho. Ni roho ya kuleta matatizo. Unataka baba yako na ndiye alinunua shamba, unamwambia mzee, utaenda utatuacha hapa na mama na boma ni ya mzee. Kwani unataka hata kurithi mama yako? Sirani. Usikafukuze baba yako, ni laana. Haleluya. Usikafukuze baba yako. Lakini lazima tukatae maroho ya Absalomu, haitatutawala. You're not a man,
You're not a
I know. You're the God who opens doors no man can shut.
You are the God no man You're not
Not a man, not a man, oh.
you're not
You're the God of everything, no one like you. No one like you, God, no one like you. No one like you, Master,
No one like you. You're the God of everything, no one like you.
You're not
A man, a man.
you're not You're the God
God who opens doors
no man can shut.
Sha-la-la-la-la-la.
You're not a man, you're not a man. You're the God of everything, no one like you.
Taka niongee na mtu na usiseme ati wananiona.
Jesus.
Umekuwa ukilia tu ovyo ovyo, lakini sasa umejua lazima usimame.
Like you.
Tokea siku za Yohana Mbatizaji, ufalme huu ni wa vita, na ni wenye nguvu tu wataunyakua na kupokea katika hali ya kushindana. Nataka nikuite hapa kwa sababu hii ni majira ya unabii, tukatoke tukachide maroho ya hila. This is a season, a prophetic season to defeat and have victory over every spirit of betrayal in our lives, in our families, in our workplace, in our churches, wherever we be. We are going to receive a season, a prophetic season to have victory over betrayal.
Kuja hapa kwa haraka, wewe ambao umekuwa betrayed in life, niweze kuomba na wewe katika jina la Yesu.
God of everything, you're not a man, You're not a man, no.
Riba shala la bara.
You're the God of all gods, no man can share.
Hakuna mtu amelia katika kanisa hii.
You're not a man, no. You're not a man, no. You're the God of everything, no one like you. No one like you, Jesus. No one like you. No one like you, no one like you, Master. No one like you, Father. No one like you, Master. You're the God of everything, no one like you.
Nataka tukaombe. Mfalme wa wafalme, na kushukuru alasiri hii. Umenena nasi katika hali ya unabii ya kwamba tuache kulia, tuache kulia. Asante kwa sababu wakati umefika ukaweze kupanguza machozi ya kila mmoja wetu. Kuna watu wamelia kwa sababu wamefanyiwa hila katika ndoa zao, katika mahali ya kazi, katika mahali ya biashara, katika mahali popote wakuwapo katika mchana. Mungu, naomba neno hili likawaponye katika jina la Yesu. Asante Bwana Mungu wa majeshi kwa ufunuo huu, katubariki Bwana, kawe nasi ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, maana atakuamini. Tupige Yesu makofi. Haleluya, haleluya! Piga Yesu makofi kwa nguvu. Ambia jirani yako.